Sasa sitaki kwenda mbele sana kusoma maandiko yote haya, hata kama tukipata tu picha nini kimetokea kwenye maisha ya watu hawa, tutaweza kuona kwamba hatimaye mwana Abraham akamwambia maneno haya, angalia, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Kampa nafasi ya kwanza kuchagua. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaribu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mstari wa 11 anasema basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Hata mjomba wake akamwambia, mzee, tukae pamoja, hebu tu bonde. Kwa hiyo chukua upande ambapo hakuna bonde na chukua na mimi, yani akachukua lote. Na Abraham wala hakuwa na shaka kwa sababu alimwamini Mungu aliyemwahidia. Ndugu yangu, naomba nikwambie wazi ya kwamba ogopa mtu anayekuambia wewe chukua tu, wewe mimi sina haina shida, wewe nenda. Ndivyo naye Abraham akamwambia wewe chukua tu. Simeamua Bwana, chukua bonde lote la Yordani. Lakini tunaweza kuona kwamba ilikuwa ni karibu na miji mibovu ambayo watu wake wameharibika. Mungu aliye hai atusaidie tuweze kujua kabisa kwamba maamuzi ambayo tunayafanya. Sasa tutaweza kuona kwamba Abraham na Lutu anafanya maamuzi ya kujichagulia bonde lote la Yordani na akasafiri kwenda upande wa kaskazini, wakatengana na wao kwa wao. Kwa hiyo ameamua kutengana bila, na utaweza kuona ilikuwa ni kwamba hapana, tukae na hawa wachungaji wako na wakwangu mjomba, ili tuweze kuweka sawa sawa, sisi ni ndugu, tukae pamoja. Ndiyo mimi naweza kaenda peni hapa na tuwe na ili bonde likae sasa ni mahali pa kulishia mifugo yetu. Lutu hakuwa na hiyo akili. Akasema mmenipa uhuru, sasa mimi najichagulia huko. Akamwambia nenda. Kuna watu ambao wametengeneza na ndugu zao kwa hasira, wamepoteza kila kitu, poteza afya, poteza maisha, poteza nini katika maisha yao. Anasema 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Kwa hiyo hakuna la kusuluhisha. Hatujasoma mahali hapa kwamba walikaa kikao wakasuluhisha, waita wale vijana kwamba kwa nini mnagombana? Nyie wachungaji wa Abraham na nyie wachungaji wa Lutu. Hakuna kusuluhisha. Kwa hiyo wakaona suluhisho pekee ni kutengana. Wakatengana wao kwa wao. Abraham 12 akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kumfanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mstari ule wa 13 anasema kwamba hao watu wa Sodoma walikuwa ni watu wabaya. Kwa hiyo Lutu sasa ameenda kushikamana na watu wabaya. Wafanya na mara nyingi sehemu zenye biashara nyingi sana kubwa kubwa, dhambi ni nyingi sana. It seems kwamba inaonekana kwamba kadiri mali inavyoongezeka uovu pia unaongezeka. Kwa hiyo mtu anapokuwa na yani anakwenda anaongezeka, pesa inaongezeka, mali inaongezeka, anazidi kuwa na ukorofi aina fulani na ujeuri aina fulani. Sasa hao watu hawa kwa sababu ni michi ya kibiashara enzi hizo, na utaweza kuona kwamba Lutu akaenda mahali pale, kaingia mle ndani, biashara kubwa kubwa, nenda majiji yote makubwa ambayo kuna biashara kubwa kubwa na kila kinapatikana, vyakula vipo vya kutosha. Angalia maisha wale watu mahali pale ni mabovu sana. Sasa kiwango chao cha hawa jamaa ilikuwa ni cha juu sana sana. Sasa tunasoma habari za Lutu na maamuzi ya kwake. Kwa hiyo sasa ametengana na mjomba wake, ndio maamuzi yake, hakuna kusuluhisha, hakuna kaa pamoja, na hatimaye akaamua kujichagulia kama ambavyo Abraham amemwambia. Akamwambia ukiamua fanya maamuzi wewe mwenyewe binafsi. Unaweza kuona kwamba hivyo ambavyo alifanya maamuzi. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo unaweza kufanya kwenye maisha, mengine yanakugharimu kama vile imemgharimu Lutu, na si kwa kidogo, ni kwa kubwa, sababu alipoteza kila kitu na alipona yeye na binti zake wawili, mpaka na mke akapotea.
Hiyo inatufundisha wazi ya kwamba maamuzi yetu tunahitaji kuyafikiri sana kabla hujafanya maamuzi fulani fulani. Kabla hujasema narudi nyuma na kumwacha Mungu, fanya maamuzi. Yaani kwa maana ufikiri kwamba sasa je, nikimwacha Yesu nikapata kila kitu, nini kitakachotokea? Nikiondoka kanisani au nisipoenda ibadani? Hata unapokuwa, kwa sababu kuna maamuzi makubwa, kuna maamuzi madogo. Kwa issue au kwa kesi ya Lutu ni maamuzi makubwa kuamua nikae wapi au niishi wapi, mahali pa kuishi. Sasa ni vyema tuweze kujua wazi ya kwamba hata wale wakoma wanne enzi za Elisha waliamua kufanya maamuzi kwamba sasa hapa kuna njaa, tukiingia mjini kuna njaa, tukiingia kwenye kambi la Washami wanaweza katua vyovyote si vile. Sasa tuamue kwamba tunakwenda wapi, twende kwenye kambi ya jeshi la Washami, na wakituua sawa, wakituhifadhi hai sawa. Ni maamuzi yamefanywa kwenye maisha yao. Sasa katika maamuzi yetu ambayo tunafanya, tuangalie kuna maamuzi mengine ambayo inawezekana leo kama mtu mmoja mmoja amefanya maamuzi ambayo sio na yamekugharimu kwenye maisha yako. Gharimu sana. Kuna mahali ambapo unasema hapa nilifanya maamuzi ambayo haikuwa sahihi katika maisha yangu. Kwa hiyo Lutu alikuwa na maamuzi hayo, na muda hautoshi kuweza kudadavua zaidi. Naomba tuangalie jambo la pili, maelezo juu ya kukawia kawia alikokuwa nako Lutu. Anakawia. Malaika amekuja kumwokoa mtu huyo. Yaani kuna watu ambao Mungu anawapenda mpaka mtu yani kwenye hatari kubwa amechagulia, amefanya maamuzi hayo, bado Mungu akamwokoa. Kosea kwenye maamuzi wakati mwingine kwa bahati mbaya, basi Mungu atakuja kutuokoa. Haleluya. Hebu Mungu atuokoe basi. Yaani pamoja na kwamba alienda kwenye kuishi katika makazi ya watu waovu, lakini bado Mungu anamfuatilia, na ni maombi ya Abraham. Naomba nikwambie mpendwa kwamba kuna watu wetu ambao wanafanya maamuzi yasiyo sawa, unapoombea Mungu anarejesha. Haleluya. Atawarejesha. Kama Mungu amekuja kumwokoa Lutu, ni maombi ya Abraham. Ni maombi ya Abraham. Angalia ile 19, kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 15 na 16. Tuko pamoja kanisa? Kanisa la Bwana tuko pamoja. Anasema hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili. Yaani jaribu kuwaza, Mungu anahusika na familia zetu, husika na watoto wetu, husika na maisha yao, husika na ustawi wao. Anahusika sana kwenye maisha. Na kwa sababu hiyo maana kwamba Mungu anamwokoa si Lutu peke yake, lakini pia na familia yake na binti zao wawili. Anasema chukua mkeo na binti zako wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Mstari 16, akawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, na Mungu aliye hai atakuwa upande wetu. Sasa leo sasa kwamba kinatokea kitu ambacho ni cha ajabu, kwamba Lutu anaelewa fika hali ya Sodoma. Anaelewa, si kwamba hajui, anaelewa. Lakini jambo la pili ni kwamba alijua kwamba hukumu ya Mungu imeshafika mahali hapo tayari. Alielewa. Lakini bado anakawia kawia. Alikawia kawia. Jambo la tatu, yeye aliamini kwamba kuna hatari, lakini yeye na familia yake Mungu alikuwa ameshaamua kuwaokoa waweze kuondoka. Na Mungu alisikia sauti ya malaika ikimwambia ujiponye nafsi yako, lakini bado alikawia kawia. Alikaa na kuona kwamba bado kukaa mahali hapo. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuelewa kwamba Mungu aliye hai ameweka wazi wokovu wa hii familia. Lakini tunaweza kuona kwa sababu ya mshikamano na ambao wameshikamana walikokuwa nako, waliweza kupotea na wakapata kuangamia. Naomba mpendwa nikwambie wazi ya kwamba Bwana ana kusudi na maisha ya kila mmoja wetu, Lazima tuweze kuchukua hatua. Ndio maana malaika alimpa maelekezo tu, lakini mtekelezaji wa hayo maelekezo ni wao wenyewe binafsi. Kumbuka familia, kwa ufupi wa habari hiyo, ile mama aligeuka kuwa nguzo ya chumvi na watoto wakaondoka na baba yao. Kwa sababu mke wa Lutu alitazama nyuma, aligeuka nyuma na akawa nguzo ya chumvi. Unapogeuka nyuma kuacha maagizo ya Mungu aliye hai, unakuwa nguzo ya chumvi. Na kuna watu ambao walikuwa wokovu mwanzo, wameokoka mwanzo, wengine walikuwa imba kwaya, sasa wamegeuka nyuma, wamemwacha Mungu aliye hai na wakageuka kuwa nguzo ya chumvi kwenye maisha yao. Hawaambiliki tena, wameingia kwenye ukengeufu kwenye maisha yao. Kuna hatari kubwa sana katika hii hali ya kukawia kawia, kuchelewa kutengeneza maisha kwako. Kila ambalo Mungu anakuonyesha kwenye maisha yako, tengeneza. Kama Mungu anakuambia hili haliko sawa, basi chukua hatua ya kuweza kutengeneza katika maisha. Usikawie kawie, fanya toba. Hem jaribu kuanza kwamba malaika mmoja anatoa ujumbe na Lutu akasikia na hatimaye akaweza kuondoka na binti zake au kugeuka nyuma. Yeye mama kwa sababu alimenchi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwaka. Sasa sijasikia kusikia kwamba unaweza kaondoka ukaacha mali zako. Hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo siamini kama kugeuka nyuma itaniletea madhara yote. Na ndicho alichofanya, akageuka nyuma, akageuka nguzo ya chumvi. Angalia 19 mstari wa 14. Nani anasema Lutu akatoka akasema na wakweze walio waposa binti zake. Ina maana hata waume wa hao binti wameachwa. Akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa kwa sababu Bwana atauharibu mji. Nasoma mstari wa 14 ile Mwanzo 19. Na hii ndio hatari ambayo inaweza katupata kwenye maisha tunapokuwa tunashuhudia watu wengine, tunafikia watu wengine, lakini pia na sisi wenyewe binafsi. Nasema lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Ina maana kwamba wale waume wa binti zake ndio pia walikuwa na fursa. Jaribu kuwaza. Kumbe Mungu aliye hai ni Mungu wa upendo. Haleluya. Hataki hata mmoja anayetuhusu apotee. Kama ni watu wa familia kwako, kama ni wake za kina mashemeji, kina mashangazi, kina baba mdogo, kina baba mkubwa na kina nani sasa? Ina maana Mungu alimpa fursa. Kwa sababu malaika akamwambia kwamba una watu wote mahali hapa. Hii inatuonyesha wazi kwamba inaanzia Lutu, anakuja mche, binti zake wawili waliokuwa nao, lakini akamwambia kama kuna wengine wote, ina maana hata wale waume zao wangeweza kuokolewa, lakini walikataa. Angalia jinsi ambavyo ule wokovu ulikuwa unakwenda upana kwenye ile familia ya Lutu, ikiwa ni pamoja na wakwe zao ambao walikuwa wamewaposa binti zao. Lakini tunaweza kuona wakadharau, sema mzee huyu anatuambia nini? Tuondoke mahali hapa. Unaweza kuona kwamba hatari ya kukawia kawia kwenye maisha inaleta madhara makubwa, na Mungu aliye hai atuponye na hayo yote. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni maisha ya Lutu ni mfano wa maisha yako, ni mfano wa maisha yangu, ni mfano wa maisha ya wewe kama wewe, lakini pia mfano wa familia ambayo imeokoka, baba na binti na mama akapotea. Lakini pia unaweza kuona kwamba hata wakwezi, kwa maana waume wa binti zake Lutu, walipaswa pia kuokolewa, na wakawa wamesema hatuko tayari kuweza kuondoka, kwa sababu huyu malaika ameambia una watu wote ambao wanakuhusu wewe, yaani seko yako, hata kama ni seko ya nchi, hata na maduara wa mduara wa nchi, kwa maana wake zake. Sasa na wenyewe pia walihitaji stahili ule wokovu, lakini hawa jamaa wakawa wamechezea, na pengine hata ndugu zetu wengine wanachezea wokovu ule, wanachezea wokovu, chezea matoleo ambayo Bwana Mungu hai ametupa katika maisha, na wanapochezea wanapotea na kuangamia. Mungu aliye hai awape ndugu zetu kutubu. Kina shemeji zetu tunapoombea, Mungu awape kutubu. Amen. Mungu awape na wadogo zetu, kaka zetu na wale wote kwenye familia, Bwana awape kutubu katika jina la Yesu. Na Mungu anaweza kafanya hilo. Je, unaamini Mungu anaweza kafanya hilo? Je, utakawia kawia katika kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu? Acha kukawia kawia katika maisha ya maamuzi ya kumfuata Bwana.